Mimi nikupeni mfano katika maeneo ambayo tumepita pita na kusoma. Wallahi, kuna sehemu ama baadhi ya vyuo utakuja kukuta wanafunzi wanakula mlo mmoja kwa siku, wanakula mara moja kwa siku. Wanafunzi wa kila saa 7 mpaka kesho saa 7, wa kila saa 10 mpaka kesho saa 10. Lakini mwanafunzi huyo huyo bado anaendelea kupambana, bado anaendelea kusoma dini yake, na wazazi wakiwa wamemtupa, wazazi wakiwa hawamjali, yeye anaendelea kupambana bila ya kukata tamaa. Huku kuna ndugu zake wanahudumiwa vizuri. Kwa nini? Ametengwa, ametengwa kwa sababu ameenda kusoma dini. Amesoma dini ili aje awe nani? Hakuna faida, hakuna faida ya kusoma dini. Ndio maana wamemtenga, ndio maana wamemweka pembeni. Mwanafunzi huyu hana pa kushika, hana pa kukimbilia. Yuko darasani, lakini ana mawazo, anafikiria nitakula nini mimi nikitoka darasani. Na hii ndio hali ambayo imefikia. Waislamu tupo, Waislamu tupo ambao tunasema sisi ni Waislamu safi, na aliyakuwa vijana kama hao wanaendelea kupata tabu, wanaendelea kunyanyasika, hawana chakula. Sisi tunakula vizuri, tunalala pazuri, tunastarehe na wala hatujali hilo. Wallahi lazima tutaulizwa mbele yao.